Ya mambo vipi guys, leo nataka nikufundishe namna ya kutumia Excel kwenye simu yako. Unafanya kazi yako kwenye Excel lakini kwa kutumia simu yako. Kitu cha kufanya cha kwanza kabisa, huwa unatakiwa uwe na program inaitwa WPS. WPS mimi iko hapo, kama huna nenda Play Store kama kawaida. Ukiingia Play Store nenda kasearch WPS. Then baada hapo na download hiyo program ya WPS, itakuwa kwenye simu yako, imeandikwa WPS Office. Then unaifungua hiyo. Yeah. Inafunguka hapo mwanzo kabisa. Mimi nitaenda hapo kwenye kialama cha jumlisha. Hapo utaziona hizo recent ni kazi ambazo nimezifungua, lakini nitaenda kwenye alama ya jumlisha. Ukienda kwenye hiyo alama ya jumlisha itakuletea hapo unataka kutengeneza nini kwenye WPS. Nitaenda kwenye spreadsheet. Spreadsheet ndo Excel. Leo nitakuelekeza hapo kutumia spreadsheet. Tutaingia hapo, naifungua hiyo Excel yangu. Then naenda kwenye blank, maana naanza kutengeneza Excel yangu. Kama unavyoona Excel yako ikishafunguka ni sawa na Excel ya kwenye kompyuta yako. Kama kawaida tuna column na row. Excel tunasema ni combination between column and row. Excel kwa jina lingine ndio tunaita spreadsheet. Sasa kwenye spreadsheet yangu, kwa mfano labda unataka kuandaa matokeo haya, matokeo yangu labda naandika hapo. Ukiklik hapo ukitaka kuandika utaenda kwenye edit, inaleta sehemu ya kuandika, then hapo naandika labda nakuja kwenye row ya pili hapo labda naandika ya darasa la saba. Ya, naandaa matokeo yangu ya darasa la saba. Nakuja hapa labda nitaandika serial number, nitakuwa labda hapa na English, hapa labda na maarifa ya jamii. Ndio masomo yangu. Hapa nitaweka jumla, inayofuata nitaweka column. Sasa hii column yangu ya kwanza nataka iwe ndogo. Unakuja hapo inapokutana A na B, manake hapo katikati ya mstari naishika hii. Inapokutana A na B naishika hapo katikati, then napunguza. Then mnaona hapo nimepunguza hii column yangu itakuwa ndogo, lakini column ya jina itakuwa kubwa, so naiongeza, labda itakuwa hivyo. Sawa. Then hapa ndio sehemu ambayo mimi nitaandika namba zangu. Data zako, nitaendelea kuingiza data zangu hapo. Labda hapa 89 hapa. Ya, sasa baada ya kuwa umeandika umeweka hizi data zako hizi, baadaye nipunguze hapa. Tumesema kupunguza hizo column, unaenda inapokutana column zinapokutana juu hapo ndio tunaenda kupunguza. Yeah. Sasa nataka kupata hiyo jumla yangu. Kupata jumla tumesema unaanza na alama ya sawasawa. Nitaandika alama ya sawasawa. Ukiandika formula yoyote ile kwenye Excel, hata iwe kwenye kompyuta, hiki ninachokuelekeza unaweza ukakifanya hata kwenye kompyuta. Utaweka alama ya sawasawa. Then after utaandika neno sum. Hii njia ya kwanza hii. Nitaandika neno sum, S U M, kwa maana ya summation. Na open bracket. Baada ya hapo na select hii ya kwanza, somo langu la kwanza, nakuja Na click kwenye somo langu la pili, na click na kwenye marks zangu za somo la tatu. Baadaye unaweka tiki hapo juu pana X na tiki, utabonyeza hapo kwenye tiki, tayari utapata jumla yako. Kwa jumla ya hapo mimi nimeipata hiyo hapo. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia, sawa sawa, nasema hii nijumlishe, nitaweka alama ya jumlisha, jumlisha hiyo hapo na jumlisha na hii hapa, napiga tiki. Jibu langu linalokuja ni lile lile ambalo nilikuwa nimelipata mwanzo. Sasa baada ya kuwa umepata jumla hiyo, hamna haja ya kwanza kufanya kwa kila mmoja mmoja, hapana. Wewe utakachokifanya sasa hapo, utashikilia kwenye jibu lililopata, itatokea hiyo mishale minne, zenu unashika mshale wa chini, nakuwa naivuta kwenda chini hadi nani data zangu zinapoishia. Kwa mfano labda nataka nipate jumla hadi huku, italeta kwa hata huku labda baadaye ninaendelea kujaza, let's say labda huku naendelea kujaza labda max nikaweka hivi, utakuta pale na calculate yenyewe, ina calculate kama hivyo, yeah. Lakini tunakuja hapa kwenye wastani. Wastani kama tunavyojua, kama kawaida tunasema ni sawa sawa, tunaweka alama ya sawa sawa, tunasema ni jumla tukigawanya, gawanya, unaweka hiyo slash, tunatumia slash gawanya kama tunavyoona hapo juu hapo. Kwa itakuwa gawanya kwa idadi yetu ni masomo matatu, tunagawanya kwa tatu, baadaye naweka tiki hapo, napata huo wastani. Lakini njia nyingine ya kupata wastani, nitaweka alama ya sawasawa, nitaweka alama yangu ya sawasawa, okay, this one, naweka sawasawa, then nasema average na open bracket, then nasema natafuta average ya hapa hapa na hapa, kwa na click marks za masomo yangu yote, then naweka tiki hapo, average yangu inakuja. Baadaye na yenyewe naishikilia vile vile, then nashika mshale wa kushuka chini, nitavuta.